Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo, hata nami sijambo. Ikiwa kuna mtu ambaye ni mgeni kwangu lakini haelewi, hajui jina langu, ni Benson Ngugi wa Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Makao ni pale Kerema, ndio mahali nilitoka asubuhi hii ya leo kwa mwaliko wa mchungaji. Mchungaji aliniuliza niwe hapa leo, baliana nitakuwapo hapa kulingana na mpango vile alivyoona yafaa niwe hapa. Basi pamoja mshukuru Mungu, tu pamoja kusikia neno la Mungu, tu pamoja kumsifu Mungu kwa njia yoyote ile ambayo Mungu wetu atatusaidia kuendelea siku hii ya leo. Kabla na nilipokuwa nikiachana na Mama Jeri mke wangu pale kanisani mwetu Njoro Town, alinipa salamu zake msipokee. Juma iliyopita nilikuwa kule Mtukanyo na watu wa Mungu wakasema Jumapili wasalimie watu wa Mungu. Kwa sababu leo siko pale kwetu Njoro, basi salamu hizo ni zenu, msipokee. Bwana asifiwe. Tuombe. Tuhoe. Kwa kweli Baba wetu, yatupasa kukushukuru nyakati zote, maana wewe umwema kwetu. Wewe unayetulinda, unayebariki safari ya kila mmoja wetu, na tukaweza kufika katika nyumba hii iliyojengwa kwa ajili ya utukufu wako Baba wetu. Jina lako na lisifiwe. Umejitayarisha kamili, maana ulijua watu wako watakutana siku hii ya leo mahali tuko sasa. Tuwe na imani ya kwamba ulijiandaa kupitia kwa mtumishi wako kunena na watu wako. Mimi ni chombo tu ambacho wewe waweza kukitumia kupitia kwangu mimi unene na watu wako. Na Roho Mtakatifu ambao ni msaada wetu atusaidie kulingana na vile neno lako litakapokuja siku hii ya leo. Tuwe na ukweli na kufahamu ya kwamba sisi sio watoto mayatima, tunaye msaidizi Roho Mtakatifu. Tumpe nafasi ili aongee na sisi na awe msaada wetu. Ana naomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wadugu na wadada, neno la Bwana ni hai. Neno la Bwana ni msaada wetu kila wakati. Hata Bwana Mungu wetu ana neno ambayo kupitia kwangu atatushauri kwalo. Na inakupasa wewe na mimi tuwe tayari kama watu wamngojeao Mungu wao aseme vile anavyotaka sema ama vile anataka kuambia watu wake. Nataka tuenende pole pole, maana pengine naweza kutaka kukimbia, lakini kwa sababu ya hali ya mwili ulivyo naweza shindwa na kukimbia au kwenda haraka. Nataka turudie tu kwa kifupi neno ambayo tulisomewa kwa Zaburi mlango wa 33, some mstari wa 12. Zaburi ya 30 mlango wa 33 mstari wa 12. Ndio nataka tusome neno hilo, maana jengo Hapo ndipo neno letu ambao itakuwa tutasimama juu ya neno hilo. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Hiyo ndio neno la Bwana. Neno hili, ndugu na dada, ni neno la kulishukua kwa hali ya uzito mno. Mungu alikuwa na taifa lake la wana wa Israeli, na akawaambia, heri ni ninyi ambalo ni taifa nililolichagua kuwa miliki yangu. Na kweli heri ni taifa ambalo Mungu ni Mungu wao. Na ndio neno la Bwana siku hii ya leo. Neno hilo ndilo tutajenga juu ya neno hilo. Mataifa hawakuwa wakihesabiwa kwamba ni taifa la Mungu, tukiwapo sisi tuliye katika nyumba ya Mungu leo na mataifa mengine. Hasa Waisraeli walituchukua kama sisi ni mbwa tu ambalo hatuna Mungu. Kweli kwani hivyo? Kabla Bwana Yesu mwana wa Mungu kuwa dhabihu na sadaka ya mwanadamu, hatukuwa taifa la Mungu. Tulikuwa mbali na Mungu. Tulikuwa tunahesabiwa kama watu ambao hawana Mungu. Lakini Mungu ni mwema kwa kila taifa. Mungu ni mwema kwa kila mmoja wetu. Na Mungu ni mwema kwa kila mwanadamu. Na neno ambalo yatuweza kutufanya kama Mungu ni mwema ni yale tuliyosomewa katika chuo cha Tito mlango wa 2. Mara nyingi mimi hupendaga mtu ambaye anaweza kunisomea, alafu mimi niwe nikinena tu. Kama ningekuwa na kijana ambayo mwepesi wa kusoma aje hapa nimtumie, hata mtu yeyote, nitafurahia jambo hilo sana. Mtu ambaye ninaweza kumtumia, alafu wakati tunaendelea yeye atoetoe na mimi endelee, itakuwa jambo la maana sana. Chuo cha Tito mlango ni wa 2, ugoroni aroka ni gukora anakuja, lakini nimetoa mlango huo wa Tito mlango huo wa 2 mstari huo 11 hadi 14. Haya. Tito, tuangalie mula ili tujue Mungu kweli ni wa huruma, ni wa taifa lolote lile.
Tito mlango wa 2 mstari wa 11.
Naweza kusomea mlango huo wa Tito mlango wa 2 aya ya 11 14.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu na ili atukomboe na maasi yote Na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Okay. Neno limo hapa ambalo la kutuonyesha ya kwamba kwa kweli Mungu ni wa huruma. Maana neno la Bwana katika mlango huo wa Tito, mlango huo wa pili, nikiangalia mstari wa 14, kila mmoja wetu aangalie mstari huo wa 14, nasema hivi: ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe maasi yote na kujisafishia watu wake wawe miliki yake mwenyewe. Kujisafishia ili watu wake, watu wawe miliki yake mwenyewe. Ndugu na dada, Bwana asifiwe, ambaye ameweza kumtoa mwanawe wa pekee akawa dhabihu na sadaka ya dhambi la kila mmoja wetu. Wakati hatukuwa na Mungu, wakati tulikuwa tumehesabiwa kama mbwa na taifa la Wayahudi, wakijisifu kwamba hao ndio taifa la Mungu. Kumbe wewe, mimi weza kufanyika taifa la Mungu. Hatunaweza kusema wa leo heri ni mimi, heri ni wewe. Heri si juu ya taifa la Wayahudi peke yake, heri ni kila mmoja aliyejisafishiwa na damu ya mwanakondoo wa Mungu. Kilichomtenganisha na Mungu ni dhambi. Kilichomfanya ahesabiwe kuwa kama mbwa ni dhambi. Kilichomfanya asihesabiwe kama kwamba yeye ni taifa la Mungu lilikuwa ni dhambi. Ni mwana wa Mungu wa pekee. Neno la Bwana akajitoa nafsi yake mwenyewe. Yo neno la Bwana linasema hivyo, sio mimi, neno la Bwana, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe. Ukiwa hapo unapoketi, na mimi ninaosimama mbele yenu, lazima nijiulize kwa swali hili. Je, Mungu, mimi yu nani? Kama Mungu ataweza kuja siku hii ya leo, mimi yu nani? Nini Ngai agĩũka ta ũmũthĩ rĩ, rĩu niĩ ndĩ ũ? Swali la kila mmoja wetu, mimi yu nani? Kama kwa kweli damu ya mwana kondoo wa Mungu imeshawahi kufanya kilichomleta katika ulimwengu twakaa, imefanya kazi yake katika rohoni mwetu, imekuwa taifa teule, miliki ya Mungu.
Ya kijana tuendelee naye. Baada ya kuoshwa dhambi kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, ikie neno letu la mwisho kashuo cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango tulisomewa, nitarudia, ni kama kurudia tu. Mlango ni wa pili. Petro wa kwanza mlango ni wa pili, mstari ni wa 9 hadi 10. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 hadi 10.
Soma Petro wa kwanza mlango ni wa pili mstari wa 9 hadi 10. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Ishini kama watumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa kweli ole. Acha nimfungue kijana. Nisema tulikuwa tumehesabiwa watu ambaye wana wa Israeli walijisifu sana, wakijichukua kama kwamba hao ndio watu wa Mungu, wakijichukua kama kwamba hao ndio taifa la Mungu. Na kweli ilikuwa ni hivyo, kulingana na mpango wa Mungu. Kabla mwana wa Mungu hajazaliwa ulimwengu tuwakaa, ama hajakuwa dhabihu na sadaka la mwanadamu, tulikuwa mbali, tukuhesabiwa kwa upande wa Mungu. Lakini wa leo neno la Bwana latuambia katika mlango huo tunasoma waraka wa kwanza wa Petero, tumesoma kuanzia mstari huo wa 9 na 10, ile maneno ya neno lilikuwa, bali ninyi ni msao mteule, bali ninyi ni msao mteule, makuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mukaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza ni taifa, si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamukupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Hebu ukamwambie Mungu yule mnakaa na yeye akiwa na imani, au kuwa na imani kwamba mimi, sisi ni taifa la Mungu, sisi ni taifa la Mungu, sisi ni taifa la Mungu, na heri ni sisi. Ndugu na dada, neno langu la mwisho ni hili, na ni juu ya kila mmoja wetu ajue Mungu wetu aliona ni heri ya kuja na neno hilo. Sio wakati wa kwanza kulisikia, tumejisomea wenyewe, imehubiriwa hapa na pale. Hata leo Mungu amekuja na neno hilo. Taifa teule, watu wa miliki ya Mungu. Heri ni hawa. Atĩ gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Ngai arĩ we Ngai waruo, okĩo kĩrĩndĩ kĩu ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Sasa swali ni hili, kwako na kwangu. Na mimi ninajiuliza swali hilo hata kabla sijafikia wale ambayo Mungu atanitumia akinena kwao. Nini heri ni mimi? Niki gĩgũtũma mũndũ ũcio akene? Kwa nini heri ni huyo mtu ambaye amekuwa taifa la Mungu? Kwa sababu hii, akikusoma maneno hayo mwayajua. Siku moja tunayengoja, hata wale heri wanangoja siku hiyo, apende na asipende, ni lazima siku hiyo yafike kulingana na mpango wa Mungu. Hiyo yaja, itakuja siku ambayo kila mmoja wetu hayajui siku hiyo, bali Mungu mwenyewe anayajua, ya hukumu. Siku hiyo yaja inaitwa siku ya hukumu, kuwatenganisha wale ni heri machoni pa Mungu na wale si heri. Siku hiyo yaja. Watu wakiwa kule mahabusu, wakiwa mahabusu ikwa sababu ya makosa katika ulimwengu twakaa, nashikwa wanawekwa mahali fulani, ni hapo ngojee siku ya kesi. Arai hau mweterere muthenya wa cira. Wanakaa hapo wakingojea siku ya kesi. Lakini na wawili na watatu ni wane ni 10 na kadhalika. Kati yao lakini kuna wawili wao au mmoja wao alishikwa tu kwa bahati mbaya, lakini hakufanya kitendo kile ambacho wametakiwa. Lakini wakati wanangojea siku ifike ya kesi, yeye anajisikia kwamba yeye ni heri, yeye ni heri. No, mimi niko hapa kwa sababu ya makosa, sio kwa sababu nimekosa, lakini niko hapa kwa bahati mbaya. Wamenishika, wameniweka pamoja na hao wenye dhambi, wenye kukosa. Anajisikia hata heri ni mimi. Haya, wacha wafike kule kwenye mahakama, wasomewe, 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 wasomewe. Wanao waseme, waseme, waseme. Haya, mwishowe kati yao wakiwa walikuwa mbili ama tatu, mmoja wao au wawili ana hawakuonekana na makosa. Ndugu na dada, iko yaja, na hiyo ndio nataka ushikilie kwamba siku yaja, ulimwengu upende na ulimwengu usipende, siku yaja. Na Na siku hiyo itakapokuja, atakayekaa katika kiti cha enzi cha hukumu ni mwana wa Mungu. Ndugu na dada, heri ni wewe, heri ni wewe, heri ni mimi, kwa sababu kilichofanya mwanadamu wa Mungu Bwana Yesu Kristo aje katika ulimwengu huu ni akukomboe, akukomboe katika ardhi yote na kujisikia wewe kuwa miliki yake, ambayo kwa kule kusafishwa ya kuwa miliki yake umeepukana na hukumu. Kwa hivyo heri ni wewe, heri ni mimi. Na hata waleo, ndugu na dada, ukitaka kuwa heri, ukitaka kuwa mwenye heri, Yesu yugali yumo, angali hata waleo anatakaza na anasafisha kila mmoja aaminie na kuwa taifa la Mungu, takuwa heri. Bali Bwana Yesu, damu yake iliyotiririka pale mtini ni ondoleo ya dhambi zako, takuwa kwako ni heri, kwangu ni heri, kwa kila mmoja wetu ni heri. Wale ambayo walijisafishia wakawa miliki yake. Hivyo basi neno hilo heri ni jambo ambalo kila mmoja wetu twaweza kulishikia, kulichukua na hali ya juu sana, kwa sababu ni jambo la kututia moyo tunapogoja siku ya kuja mwana wa Mungu, ambayo anatayarisha siku yake. Siku yake itakapokuja ya kupagua, kuwapagua wale ambao si heri kwake, si heri kwao, si heri kwao, si heri kwao. Wewe mwana wa Mungu, wewe umekuwa taifa la Mungu, heri wewe. Bwana wabariki, abariki neno lake. Baba wetu wa mbinguni, wewe unayetujali Baba, twakushukuru sana tena sana. Wale ambayo tumefanyika kuwa taifa lako Baba wetu, tupe kujawa na furaha kama vile ulivyokuwa ukiwatoa wana wako wa Israeli katika utumwa kule kwa Misri. Hata kama ulimwengu ulikuwa na ngurumo nyingi, walikuwa ni heri kwao, kwa sababu walijua wameweka damu katika mimo ya milango yao. Hawakuwa na hofu, kwa sababu walijua watakaoangamiza hawataangamiza hawa, kulingana na vile mpango wa Mungu ulivyokuwa. Na ilikuwa ni heri kwao. Hata waleo Baba wetu, heri ni kwetu tuliompokea Kristo mwana wako, na tukawa miliki yako, na tukawa taifa lako. Heri ni kila mmoja wetu. Na siku itakapofika kupagua, hata kama itafika siku ya leo, hata kama itafika wakati hatumo katika ulimwengu tuwakaa, heri ni sisi, heri ni mimi, kila mmoja wetu. Neno hilo aitafakari mchana kwa usiku, awe akijisikia kwamba heri ni yeye.
Na siku hiyo ifikapo, badala ya kuangamizwa, pokeeni, pokeeni urithi mliowekewa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hivyo basi, heri ni sisi. Hata kama utakuja siku hii ya leo, Baba, heri ni sisi, kila mmoja wetu. Bariki neno lako, aliwe msaada kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu. Hata kama tunapoona ulimwengu unaumbaumba hivi na vile, tujue sisi ni heri. Kile unachotaka tufanye ni tuonyeshe kwa vitendo, tuonyeshe kwa kutumikia katika maisha yetu kwa hali na mali, nawe utafurahia. Utakaofurahia heri yetu, nawe utafurahia watumishi wako wanapoendelea kukutumikia katika hali na mali. Ngoja siku hiyo utakapokuja. Tuna hamu kama wanaweza kuja wa leo, sisi tu tayari, maana tuwajua sisi ni heri. Bariki neno lako, bariki watu wako, na msaada wa Roho Mtakatifu ambao sikuweza kufika, ninawashia Roho Mtakatifu aendelee na watu wako, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki sana.